Ya sikukuu ya Eid ul Fitr yanayotarajiwa kuanzia hapo kesho yameshika kasi katika kaunti ya Lamu, huku wakazi wakiendelea kufurika katika maduka ya kuuza nguo nyakati za usiku ili kununua bidhaa za nyumbani. Rahma Rashid anaarifu sasa kutoka kisiwani Lamu.
Huku sherehe ya sikukuu ya Eid ikitarajiwa jumaa hili, shamra shamra za sikukuu hii zinaendelea katika kaunti ya Lamu, na kwa sasa hivi niko katika kisiwa cha Amu mwendo wa saa 3 usiku, na shughuli za biashara, shughuli zote zinaendelea tu kama kawaida kwenye maduka ya nguo, maduka ya kawaida. Na moja kwa moja basi tuweze tu kuungana na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaendeleza biashara zao nyakati hizi, waweze kutuelezea kuhusiana na ni yepi ambayo yanaendelea.
Ni muhimu watu waelewe kwamba tuko katika hali ngumu ya kiuchumi. Kila yule ambaye kwamba atakuwa akimsikitikia mwenzake katika kipindi kama hichi, sio kusema mwaka jana sikuvaa, mwaka huu lazima nivae, mwaka jana sikupata nitakacho, mwaka huu lazima mpate kitakacho.
Kuanzia COVID mwaka 2020 na hii 2021 imekuwa biashara imeanguka sana, na imekuwa kuna shida hata kuleta hizi material, kwa sababu hii COVID imetokea China na imeathiri sana mataifa ya nje, ikiwa moja ni Dubai. Kwa hivyo sisi mali haenda kutukua Dubai, tukatukua Saudia, kote kumekuwa kuna lockdown. Kwa hivyo mambo kuagizia kwa mambo ya WhatsApp na nini haiwi vile kama kwenda kuona physically.
Na pia mwaka huu ilikuwa corona ishazoeleka, si kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa ni geni na sisi, kwa kuwa ilizoeleka pia ikawa haina tabu sana, tukawa tuendelea kazi zetu kawaida, na alhamdulillah mpaka saa 4 ni muda mzuri wa kutosha. Tushukuru na kazi tumefanya vizuri kulingana na mwaka jana, alhamdulillah.
Naam, ni kama tulivyoweza kuwasikia wafanyabiashara kuhusiana na suala hili la biashara nyakati za usiku. Wameweza kuzungumza kwamba Ramadhani ya mwaka jana hawakupata muda zaidi wa kufanya biashara, kwani mwendo wa saa 12 ulipokuwa ukifika wananchi wote huingia majumbani. Lakini kwa Ramadhani ya mwaka huu licha ya kuwa na kafyu, lakini kafyu yenyewe iko mpaka muda wa saa 4 ambapo wanapata muda mwingi tu wa kufanya biashara. Cha msingi wafanyabiashara hawa wamepeana wito kwa serikali ya kitaifa sawa na serikali ya kaunti ya Lamu kuwasaidia kwa njia zozote zile, kwani biashara nyingi tu zimeathirika kufuatia janga la corona na watu wengi tu wamepoteza ajira zao kutokana na janga hili la corona. Kwako studio.